Leo ni Jumatatu tarehe 11 Agosti 2025 katika Jumapili ya 19. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya kwanza aya ya 2 hadi ya 5 na aya ya 24 hadi 28. Injili takatifu inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 17 aya ya 22 hadi 27. Tuisikilize Injili. Mitume alipokuwa akikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutia katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, Waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa watu wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mauru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukimfumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Neno la Bwana. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anatangaza tena kwa mara ya pili mateso yake, kwamba atateswa na mwisho atafufuka. Hiyo ndiyo Pasaka yetu. Hiyo Pasaka ya Kristo ni mateso, kifo na ufufuko, ndipo wokovu wetu umesimamia. Watu wengi walikuwa hawawezi kuipokea hiyo kwa sababu walitegemea Yesu awe mtawala. Akiongelea mateso, kifo na ufufuko, wengi hawaelewi kwa sababu walitegemea wakomboe katika utumwa wa Warumi. Yeye hakuja kutukomboa kwa utumwa wa Warumi, bali alikuja kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Ndiyo maana anateswa, anakufa na kufufuka ili kutupatia maisha mapya, maisha yenye uzima yanayotupeleka kwake. Na Yesu anaendelea kutualika nasi kwamba maisha yetu tutakutana na mateso, kifo na ufufuko ili tuweze kumfikia yeye. Kumfikia yeye tunahitaji uvumilivu. Anatualika tuwe wavumilivu katika mateso yetu, katika changamoto zetu na hali yetu ya maisha. Tumwendee Yesu katika uvumilivu wetu, katika kumfuasa, katika mateso, katika kifo, ili tuweze kufufuka tukiwa wapya. Pia katika Injili ya leo Yesu anatualika na kutuonyesha kwamba tunao wajibu sisi kama watu katika jamii. Yeye anatoa nusu shekeli kwa sababu alikuwa mgeni, na katika maisha ya kawaida kuna utaratibu wa kimaisha. Tukivuka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, tunakuwa na hati za kusafiria. Tukifika mahala, sisi kama madereva na wengine tunapaswa kuwa na leseni na vibali vya kutuwezesha ili tuweze kuwa sehemu ya jamii. Yesu anatuambia na kutualika kwamba kila mmoja atimize wajibu wake. Dereva awe na leseni, msafiri awe na pasi ya kusafiria na yale yote yanayohitajika kwa ajili ya pale tunapokuwepo. Kwa hiyo sisi ndugu, tunaalikwa na Yesu kwamba popote tunapokuwa tuwe na vitambulisho, tuwe na hali yote inayotustahilisha ili tuweze Kutunza sheria na utaratibu katika jamii. Mtakatifu Clara Bikira tunayeadhimisha kumbukizi yake leo, alitangaza mateso, kifo na ufufuko wa Kristo katika maisha yake. Akaishi hivyo, akajinabaisha na Kristo, na mwisho amekuwa mtakatifu mzuri tunayemfuata kwa sababu ya maisha yake ya kujitoa. Mwisho akakamilika kwa mateso, kifo na ufufuko ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.